Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9 kwa mujibu wa kalenda ya dini ya Kiislamu iliyoanza kutumika baada ya Mtume Muhammad kufanya hijra, yaani safari ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Mwezi huu umepewa utukufu mkubwa kwa mujibu wa imani ya dini hiyo, huku ukienda sambamba na ibada kubwa ya funga ambayo ni miongoni mwa nguzo katika nguzo tano za dini ya Kiislamu. Waumini wa dini hiyo wamelazimishwa kufunga, yaani kujizuia katika yale waliohalalishiwa, ikiwa ni pamoja na kula, kunywa na kukutana kwa wanandoa katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Baada ya kukamilika kwa mwezi huo, kinachofuata ni sikukuu ya Eid al-Fitri. Katika sikukuu hii, Waislamu wanaanza na kuswali swala ya Eid. Mwaka huu swala ya Eid imeswaliwa Ijumaa ya tarehe 15 ya mwezi Juni, ambapo kitaifa nchini Tanzania imeswaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ikiongozwa na Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Al-Hadi Musa Salim. Na katika hotuba yake amesisitiza sana waumini wa dini hiyo kutorejea yale maovu ambayo waliacha katika mwezi huo, huku pia akiwasisitiza waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na Watanzania wote kuliombea amani taifa pamoja na kuombea viongozi wa kitaifa.
Tuendelee kutunza amani yetu, tuendelee kutunza amani yetu kwa sababu amani ni kitu kikubwa sana. Wa dinuna dinu al-amni wal istiqrar, na dini yetu ni dini ya amani na utulivu. Ndugu zanguni, nchi yetu ni nzuri sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumbariki mama yetu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumbariki na kumwongezea uwezo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Lakini kubwa zaidi tumuombee mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, ambaye kwa muda mfupi ameonyesha mabadiliko makubwa katika chombo cha Waislamu katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Ni lazima tumuunge mkono.
Katika sikukuu ya Eid al-Fitri, waumini wa dini ya Kiislamu pia wanatakiwa kutoa zakatul fitri kwa mwenye uwezo. Lakini je, ni nini hasa maana ya zakatul fitri? Mlimani TV imemtafuta Sheikh Mkuu wa wilaya ya Ilala, Sheikh Adam Mwenye Pingu, na hapa anaelezea umuhimu na maana ya zakatul fitri.
Zakatul fitri ni jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliwajibisha liweze kutolewa kwa lengo maalum, na katika jumla malengo yake ni kuwafanya wale waliofunga, kuwataharisha na kuwaweka sawasawa katika maeneo ambayo pengine anaweza akajitokeza hili ama lile. Lakini pia katika upande wa pili kuwafanya wale wasiojiweza ili kupata uwezo wa kujikimu katika siku hii ya leo, kwa sababu leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya amani, leo ni siku ya utulivu, ni siku ya upendo. Kila mmoja anatakiwa afurahi. Kwa hivyo imeletwa hii zakatul fitri kuwafanya wale wasiojiweza pia wafurahi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiwajibisha ili kusudi kwamba watu wote tujumuike katika furaha hiyo. Na kuna utaratibu wa namna ya kuweza kuitoa. Kiwango chake ni kilo 2.5 ambayo inatolewa katika chakula kinachopendwa katika mji husika. Katika miji yetu hii chakula kinachopendwa zaidi ni mchele. Kwa hivyo ni kilo 2.5 ambayo thamani yake itakuwa kama shilingi 5,000 hivi kwa kila mtu mmoja.
Swala ya Idi ambayo kitaifa imeswaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam pia imehudhuriwa na watu mbalimbali mashuhuri, ikiwa ni pamoja na aliyekuwa kamanda mkuu wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova, ambapo yeye ametoa ujumbe huu kwa Tanzania.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo, siku ya Eid, ambayo ni baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kusema kweli, katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kumekuwa na wakati mzuri sana kwa upande wa Waislamu, kwamba wamekuwa katika hali ya nidhamu ya hali ya juu, ibada za usiku na mchana, na huu ni mfano mkubwa sana kwa watu ambao wangependa kuiga mfano huo. Ninachosihi ni kwamba Waislamu wenzetu Ile nidhamu walioonyesha wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani basi iendelee. Ule hali ya ibada, hali ya kupendana, ile hali ya kuitana na kupeana mambo ya kufuturu na nini, ile ni jambo ambalo ni muhimu sana liendelee. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba uzuri wake pia kama Watanzania ni kwamba wakati wa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa sio kipindi ambacho kilikuwa kinabagua.
Lakini Mlimani TV ilipata nafasi ya kukutana na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF ambaye anatambuliwa na msajili wa vyama vya siasa nchini Profesa Ibrahim Lipumba, ambaye yeye anatoa usia huu.
Pia Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla, Idi njema, Idi Mubarak. Lakini la msingi zaidi ni kwamba kama mashehe wanavyotujulisha yale ambayo tumeyachuma, tumejifunza katika mwezi wa Ramadhani, kuwa watu wacha Mungu, kuwa watu ambao tunafuata, tunahurumiana, tunapendana. Basi haya tuliyojifunza katika Ramadhani tuweze kuendelea nayo katika kipindi hiki ambacho kinachokuja. Si vizuri katika kusherehekea tukayavunja yale ambayo tumejifunza katika Ramadhani.
Aidha, wakazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu wao walikuwa na salamu hizi kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Siku hii ni muhimu sana kwa waumini, sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Ni siku ambayo kama mlivyosikia hutuba ya Sheikh Mkuu akitusihi tuweze kuendeleza yale mema ambayo yalikuwa akifundishwa, mafunzo yote ambayo yalikuwa akifundishwa katika kipindi chote hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tunamshukuru Allah Subhana, tumeswali yaumu ya Idi salama, tumeanza vizuri. Na wahusia ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu, baba, mama, dada, tujitahidini kusherehekea yaumu Idi katika masuala ya kheri, kama tulivyofunga mfungo wa Ramadhani, tumeanza salama, tumemaliza vizuri. Naam, na wahusia tusifunge vizuri alafu tukaja kumaliza kwenye mambo ambayo ya shari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mwingi wa rehema ambao ametuwezesha kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani kuanzia kumi la kwanza, la pili mpaka la tatu, tumemaliza salama salmin. Basi inshallah naomba wote Waislamu wote Tanzania na wale ambao sio kwa Waislamu washerehekee Eid kwa amani na kwa furaha, wapeane ushirikiano na upendo katika kushirikiana katika swala hili la Eid al-Mubaraka.
Kwa mujibu wa mafunzo ya dini ya Kiislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja kama chuo cha imani ili kuifanya imani ya waumini wa dini hiyo kuwa imara zaidi na kuacha yale yasiyompendeza Mwenyezi Mungu na kufanya yale ambayo ni mazuri. Mimi ni Shaaban Maulidi, Mlimani TV, elimu kwanza.